Taratibu, alafu unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Kuna kona tena?
Kuna pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Unaweza kupanda hivi sasa
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
hapo mbele baada ya kona pale. Lakini lolote ile sasa
Nitembee nije natembea.
Sawa, njoo.
Haya, anza. Sasa mlima Kilimanjaro ambao kila siku tunauzungumza ndio huu hapa. Hapa niko eneo moja linaitwa Sado. Ndio safari ya kuelekea huko. Usione huko karibu, lakini kwenda pale ni lazima utumie sio chini ya saa 12 kutoka hapa. Sasa ile picha ambayo wengi tunaiona huko maeneo mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio inapigwa kutoka maeneo kama haya kuonesha sehemu ya mlima huu, na nafurahi kwamba nimepita kwenye eneo hili. Ni mlima ambao ni kivutio kikubwa duniani. Watu wengi duniani wanapenda wafike eneo hili, wafike hapa pale kileleni, mita 5895. Ni sehemu inayovutia sana sana na ni fahari kwa mtu ambaye umefanikiwa kufika katika hatua hii.
bado taratibu, alafu unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Kuna kona tena?
Kuna pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Unaweza kupanda hivi sasa
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
hapo mbele baada ya kona pale. Lakini lolote ile sasa
Wow! Mlima Kilimanjaro huu hapa. Hapa nipo jirani kabisa na kituo cha Kibo. Kibo tu mbele yangu pale, tunakwenda hapa, nadhani baada ya saa 1 tutakuwa nimefika pale, lakini hapa ndo Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ule ambao tumeonyeshwa kwenye picha nyingi zinazunguka kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio huu hapa. Nimebahatika kupita hapa wakati wingu halijaufunika mlima, na ndio huu hapa. Lakini bahati mbaya tu ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameondoa theluji katika sehemu kubwa ya mlima, lakini bado inaweza kuonekana kwa pale na kule juu kabisa iko ya kutosha. Nitawaonyesha nikifika huko. Nimefurahi kuwa hapa Kilimanjaro, mali ya Tanzania, sehemu ambayo watu wote wanajivunia. Karibuni sana ndugu zangu wa Tanzania, njooni mpande mlima Kilimanjaro. Hapa sio adhabu, si kuumia, ni furaha. Ukija hapa unafurahi kwamba nimefika mlima Kilimanjaro. Na mimi msemaji mkuu wa serikali, nimekuwa sasa msemaji mkuu wa serikali wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Ndugu yangu Dr. Hassan Abbas, njoo. Na wengine wote, Asa Mwambene, njooni mpande hapa Kilimanjaro, msisingizie umri, kwa sababu hapa tumekutana na wazee wa miaka 80 wanapanda mlima Kilimanjaro.